Yaani hao watu ni wale watu wasiojielewa. Umeona eh? Elimu inakusaidia kupambana wewe na mazingira ulionayo. Na watu duniani hawafanyi mambo tofauti, wanafanya mambo yale yale kwa namna tofauti. VETA ni vocational skills. Unanielewa eh? Yaani ni vocational education, zile skills. Unakwenda kupata skills za ufundi, za ujuzi. Ndio maana ya VETA. Umenielewa? Wewe unaweza kuwa umesoma business administration, si ndio? Lakini unataka sasa ufanye biashara yako. Kule unakwenda kupata practical knowledge. Kwenye vyuo vikuu tunasemaga ni applied entrepreneurship. Umenielewa eh? Yaani ujasiriamali kwa matendo. Sasa VETA unakuleta, unakusqueeze zaidi, unakuja kupata ujasiriamali wa nini? Wa matendo. Angalia matajiri walioko Tanzania, sio wasomi wakubwa, ni wachache sana. Wengi ni darasa 7, ni form 4, ni form 6, wengine ndo wengine hawajasoma kabisa. Wa chuo kikuu wapo, lakini sio wengi. Why? Kwa sababu wale sasa wamekwenda kwenye practical, ambao ndo wanapata hizi skills VETA. Sasa kwa mfumo wa serikali ni VETA, lakini huku kwingine ndio hizi training tunazotoaga sisi, njoo ujifunze AI, sijui ujifunze nini kwenye Google, kwenye nini. Kwa hiyo sasa hivi VETA za Tanzania ukienda kuzikagua zina mifumo hadi ya kufundishwa. Kwa mfano hawa chuo kikuu cha UDOM wao ndo wameanzisha saizi bachelor zinazotoa skills za AI, lakini wana kitengo pale wameshatoa mafunzo mengi sana yanayohusu AI nchini. Hasa wao watajifanya mimi nimeshamaliza doctorate, siwezi kwenda kujifunza tena No, yani education ipo, yani unajifunza kwa sababu kwanza hakuna aliyejua kwamba saizi AI itakuja. Umenielewa? Wakati wewe unasoma hiyo degree sio mazingira haya. Sasa unaambiwa nenda kule kabrush, tena ni miezi 3 tu. Manake hiyo ni kwamba ni elimu inayokusaidia kukupa skills. Umenielewa? Sisi kuna kitu tunakiita kwenye Biblia, kuna knowledge tofauti. Kuna epignosis, kuna gnosis, unaona eh? Sasa kuna hiyo epignosis ni knowledge inayokusaidia kufanya, ni practical knowledge, ni applied knowledge. Unaweza kuwa na knowledge kichwani lakini huwezi kuapply. Kwa hiyo ukienda VETA unakwenda kujifunza application of knowledge. Umenielewa? Sasa hao sioelewa, mimi sielewi, yani wao ndo wanafikiri kwamba ni degree. Mimi mwenyewe hapa ni daktari, lakini sijawahi fikiria hata siku moja kuajiriwa. Sijawahi fikiria hata siku moja kufanya kitu, najifunza. Sasa nilivyofundishwa, nimejifunzisha business management. Kwa mfano nimesoma Bachelor of Business Administration, Masters of Business Administration, si ndio? Ile nimesoma Masters na Management, ya maana kwenda kusoma managerial function. Sasa nimeingia kwenye field ya biashara, nataka kufanya biashara. What do you think? Sasa natakiwa niende. Mimi naweza kwenda kujifunza hata kwa mkinga tu ambaye yuko darasa 7, ndo VETA yangu ile, naenda pale na nifundishe biashara. Atanifundisha bwana, nakupa miezi 3, tutaenda China, tutaona jinsi ya kuagiza mzigo. Yeye atanifundisha, tutakwenda naye, atanielekeza hapa ndo tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mimi nitamwambia sasa hiyo ili uiweke kwenye vitabu vya kimahesabu vya kichuo chuo, au ili uziweke kwenye mahesabu ya TRA, sasa hiyo tuingize hapa, tuingize hapa. Ndio hivyo. Ningekuwa mimi wao, ningerashi sana kwenda kule, kwa sababu kwanza ni bure. Bwana, hao sasa nao wabishi waachane nao. Wanayetaka kwenda aende, asiyetaka akae. Unajua maisha yanakufundisha mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi kupinga kitu kutoka kwa mtu mkubwa. PM anaongea, waziri mkuu wa nchi, ana experience ya kutosha, anajua anachokisema ni kitu gani. Wewe from nowhere unataka tu kupinga ambao huna uelewi chochote, hujawahi weka mark yoyote tukujua kwamba wewe ni nani. Unajua watu they think mimi hapa sina doctorate, sina paji kwenye paji la uso, sijabandikwa, sijapigwa nembo kwamba nina bachelor au nina masters. Na watu hawatakujua kwa vyetu ulivyo navyo. Watu watakujua kwa hii nyumba ya nani, ili gorofa la nani, hii gari ya nani, ili shamba la nani, yule aliyepita pale nani, mbona ana mabodyguard, mbona ana nini. Watakujua kwa matendo. Hasa mtu anakufundisha, anajua kitu gani serikali imewekeza kule VETA kwamba inaweza ikamsaidia hata profesa. Tunajua nini tulichokiweka UDOM pale kwenye department ya nini ya computer science. Tunajua kitu gani tulichokiweka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wale maprofesa wanakuita njoo upate kozi ya biashara, unasema mimi nimegraduate, nina bachelor. If you eat bachelor.